Yes. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu popote unaponisikia, mahali popote ulipo. Yes. Tunakuja mbele zako siku ya leo kwa ajili ya kukuletea taarifa ambayo Mungu ametupa kupitia unabii. Mahali popote unaposikiliza sauti hii, basi sauti hii ifike kwako kama taarifa ambayo Mungu anaitoa kwa kutujuza watu wake au kanisa lake namna ya kusimama na kujiandaa ili kukabiliana na vita ambayo shetani anaiweka kwa ajili ya kuwaharibu watu duniani. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Huu ni unabii ambao unaletwa kwako na mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwalimu Innocent Mwasakabeto. Kabla hatujaleta kile ambacho Mungu amesema na kanisa kukiwasilisha kwako, tutaanza kwa maombi. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, ambaye umetufunika mahali hapa, ambaye uko pamoja nami wakati huu ili kusema lile ambalo Mungu umesema niseme, kanisa lako lijue. Asante kwa neema ulionipa. Asante, si kwamba Mungu mimi naweza sana kusogea mbele zako, bali ni neema tu ambayo umeiachilia kwangu na kunitumia ili watu wako hawa waweze kupokea kile ambacho Mungu nataka wapokee, kile ambacho Mungu nataka wasikie, na lile ambalo Mungu nataka walijue. Ninaomba ulinzi wako na kinywa changu kifunikwe na wewe, na mwili wangu na akili yangu inene sawa sawa na mapenzi yako. Ninakutegemea wewe Roho Mtakatifu ambaye utasimama nami, lakini pia Bwana Yesu na ulinzi wako utakaonizingira mahali nilipo, lakini na neno hili ambalo litakwenda kutoka au nabii huu Bwana Yesu utakayemfikia, basi akapate kufahamu na kujua yale yote ambayo Mungu umetaka ajue zaidi ya vile nitakavyosema, kwa kuwa Roho Mtakatifu upo kufunua zaidi yale ambayo Mungu umekusudia kusema nasi. Katika jina la Yesu, pokea utukufu Mungu mwenye neema. Amen. Yes. Unabii kwa ajili ya 2025. Mungu ametujuza mambo mbalimbali kwa habari ya mwaka 2025, yale ambayo yanakwenda kutokea. Lakini Mungu ametuasa sana ya kwamba tunahitajika kuomba kama kanisa mahali popote unaponisikia. Na mwaka 2025 watakatifu wote tunahitajika kuomba sana, kwa sababu mambo mengi yamewekwa mikononi mwetu na sisi ndio tutakuwa tunaamua yale ambayo tunataka yatokee na yale ambayo tunataka yasitokee. Uwezo wetu wa kupambana katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi mbele za Mungu ndio uwezo wetu wa kushinda na kuamua mambo katika dunia na taifa letu la Tanzania, kwa kuwa yako mambo mengi ambayo yanakwenda kutokea katika mwaka 2025. Nami nimeupa jina mwaka 2025 kuwa ni mwaka wa kibabe. Yaani inamaanisha aliye mbabe ndiye atakayetawala. Kwa hiyo sisi tukiwa na nguvu na tukaamua kama kanisa tutatawala, lakini tukizembea tutatawaliwa. Na hapo Mungu anasema ni ole kwetu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. Mungu amesema na sisi kwa habari ya kikao cha kuzimu ambacho kinakwenda kukaliwa mwaka 2025. Hiki ni kikao kikubwa sana. Ni kikao kikubwa sana ambacho kinaenda kukaliwa kuzimu na ajenda mbalimbali ambazo zinakwenda kusemwa na kuwasilishwa. Mungu ametufunulia ili tuweze kuomba kama kanisa. Haleluya. Mungu amesema kila baada ya miaka 5 huwa kuzimu wana utaratibu wa kufanya vikao vikubwa. Kila baada ya miaka 5 kuzimu huwa wana utaratibu wa kufanya vikao vikubwa, maana wanajua mataifa mengi yanakuwa yanafanya uchaguzi kwenye, yani mataifa mengi huwa yanafanya uchaguzi. Kwa hiyo Mungu amefunua siri hii ambayo kwa wakati huu vikao hivyo vinavyofanyika kuzimu vitakuwa na balaa kubwa sana. Kwa Mungu amefunua haya ili tuweze kujua, lakini pia tuweze kuomba kama kanisa. 2025 kuna kikao kinaenda kukaliwa kuzimu, na si kimoja, lakini vikao hivyo ni vikubwa sana, vyenye ajenda mbalimbali kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, lakini pia na dunia yote, lakini pia kwa ajili ya kanisa. Shetani haachi kupanga mipango mibaya kwa ajili ya kanisa ili aliharibu, kwa sababu kanisa linaonekana ndiyo sababu ya yeye kuto kufanikisha mambo yake yote anayofikiria kuyafanya. Na Yesu ametuonya pia kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Na ndio maana kuzimu inafanya kazi kubwa sana. Biblia inasema shetani anatambua ya kwamba ana muda mchache, ndio maana anafanya kazi yake kwa spidi sana. Kwa hiyo mwaka 2025 shetani anapanga kufanya mambo yake kwa nguvu kubwa sana. Lakini na Mungu naye anapanga kufanya kazi yake kwa nguvu kubwa mno. Ndio maana nimekuambia ni mwaka wa kibabe. Hebu sema mwaka wa kibabe. Amen. Kuna ajenda mbalimbali ambazo zinaenda kusemwa katika hicho kikao kwa ajili ya taifa la Tanzania na mataifa mengine, lakini pia kwa ajili ya kanisa, lakini pia kwa ajili ya dunia. Ajenda mojawapo ni kwa ajili ya uchaguzi katika taifa letu la Tanzania. Shetani anapanga kusimamisha watu wake katika nyadhifa za kiserikali, kuanzia mkuu wa nchi, lakini na ngazi zingine nyingi. Shetani anapanga kusimamisha watu wake. Lakini pia kumbuka, na Mungu naye anataka kusimamisha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda ya shetani akiweza kufanikiwa kuwasimamisha watu wake kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 Tanzania, lengo lake la kwanza ni kudidimiza nguvu ya kanisa kwa kupitia viongozi wa kiserikali wenye mamlaka kubwa kiwemo rais na mataifa mengine pia, ambao wao pia wanatarajia kufanya uchaguzi au wameshafanya uchaguzi, sijajua ni viongozi wa aina gani ambao wameshasimama kwenye mataifa yao. Lakini kwa taifa letu la Tanzania, shetani amepanga kuinua mtu ambaye atakuja kudidimiza nguvu ya kanisa. Yaani kiongozi ambaye atasimamishwa na kuzimu ataanza kupingana na makanisa. Yataonekana makanisa ni kama kero kwenye taifa hili, ili aweze kudhoofisha, na atadili sana na makanisa ambayo ya wakati huo yataonekana kuwa yana nguvu kubwa ya Mungu. Atadili nayo sana kuyazima. Na amepanga shetani kutumia hiyo nafasi ya viongozi wakubwa katika taifa wanaweza kuamua mambo na yakawa, ili aweze kuwasimamisha viongozi wake na waweze kudidimiza kanisa kabisa. Na mpango wa kuzimu, wanataka kufanikisha mambo yao, na wamegundua wasipokamata makanisa au kuyafanyia chochote wanachokitaka kwa sababu ya kuwavuruga, hawataweza kuendesha mambo yao kwa uhuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wako watu ambao Mungu amewakusudia kuwaweka kwenye hizo nafasi, amewakusudia kuwaweka kwenye hizo nafasi za watawala wa taifa letu, wa serikali, ili waweze kusimamia kusudi la Mungu. Lakini kumbuka hapo patategemea maombi ya watakatifu. Kiwango chetu cha kuomba kama kanisa ndicho kitakachoamua ni mtu yupi asimame katika taifa hili. Kwa hiyo tukikosea, tukaruhusu shetani asimamishe mtu wake, fahamu ya kwamba tutapita katika kipindi kigumu kama kanisa. Lakini jambo lingine ni kuwavuruga watu, kuwa na uchu wa madaraka, watu watamani nafasi mbalimbali na kuwawekea roho mbaya ndani yao, ambazo hizo roho zitasababisha mauaji kwenye huo uchaguzi, kuelekea uchaguzi. Zitasababisha mauaji mengi sana, lakini zitatakiwa pia baadhi ya watu ambao watakuwa wamekwenda kutafuta nguvu kwa ibilisi kwa ajili ya kutaka mamlaka, watapewa masharti ya kutafuta watoto wadogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 kwa ajili ya kutoa kafara ili waweze kupata nguvu ya kuingia kwenye hayo madaraka. Kwa hiyo 2025 kutakuwa na mauaji mengi sana. Utekaji uliokuwepo 2024 utaongezeka sana, utaongezeka sana, kwa sababu shetani anapandikiza roho ndani ya watu za kutaka madaraka. Kwa hiyo watu watajitosa kuingia katika vitendo vibaya kwa ajili ya kutaka madaraka, kuuana, lakini kutekana, kupotezana, lakini pia watoto wadogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 watakuwa kwenye changamoto, watakuwa kwenye changamoto sana. Kwa hiyo kanisa linapaswa kuomba kwa ajili ya haya na wala usiyapuuze. Kwa hiyo sisi tuna nguvu ya kuamua hayo yote yatokee au yasitokee. Tukiomba, Mungu anasema atatafuta watu ambao wanaweza wakasimama mahali palipobomoka, lakini hao watu watakaposimama hilo eneo waweze kuziba au kuzuia hayo mambo yasiweze kutokea kama shetani alivyopanga. Lakini yatatokea. Tunahitajika kuomba sana ili kuzuia yasitokee. Haleluya, haleluya.
Lakini pia kutakuwa na ajali nyingi sana, kwa sababu pia mwaka huu, mwishoni mwa mwaka huu, kumekuwa na ajali nyingi ambazo ilionekana damu katika barabara inayodai kisasi. Kwa hiyo kafara zilizotolewa mwaka huu 2024 zinafanyika sababisho la mwaka 2025 kutoa kafara nyingi sana kwa kupitia ajali. Kwa hiyo kanisa tunahitaji kuomba sana, tunahitaji kuomba sana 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 kuzuia mambo haya yasitokee. Lakini kama hatutaamka, itatulia ugumu sana. Lakini kabla sijaendelea mbele sana, Mungu amezungumza na wachungaji. Mchungaji yeyote anayenisikiliza mahali popote alipo, hii ni taarifa yako ambayo Mungu anasema na wewe kwa habari ya utukufu wa mwisho. Utukufu wa mwisho. Utukufu wa mwisho. Utukufu wa mwisho. Mungu anakwenda kuliachilia wingu la utukufu wa mwisho, yani last glory, ambalo Mungu anategemea kuwabebesha watumishi wake katika taifa hili ili waweze kumzalia Mungu matunda mengi sana, kwa sababu Mungu amesema yuko tayari sasa kwa kuvuna watu katika dunia. Yuko tayari kwa kuvuna watu katika dunia. Yaani wakati wa Mungu kuja kulinyakua kanisa umekaribia au umefika, ambao Mungu tayari anapanga majeshi kwa ajili ya kuvuna watu au roho za watu, na anataka hao watumishi wake waweze kubebeshwa nguvu za Mungu za utukufu wa mwisho, yani wingu ambalo si la kawaida, yani upako wa hali ya juu. Na tutashuhudia watumishi wengi sana wakitembea katika wingu la utukufu wa mwisho, wakitembea kwa upako usio wa kawaida, wakitembea na nguvu za Mungu zisizo za kawaida, kwa sababu Mungu anasema ni wakati wake wa kuvuna. Kwa hiyo ameonya kuhusu watumishi wa Mungu wote ambao njia zao hazijakaa sawa, njia zao hazijakaa sawa, lakini pia na wale ambao hawajakaa kwenye kusudi la Mungu. Na Mungu amesema wasijifariji kwa kuwa anasema nao. Yaani iko hivi, Mungu anasema usijifariji kwa kuwa anakusemesha, anaongea na wewe, lakini pia hata miujiza inatokea. Anasema lazima uingie kwenye wingu la utukufu wa mwisho. Lazima uingie kwenye wingu la utukufu wa mwisho, yani last glory, last glory, last glory, ambao ni uamsho mkubwa, uamsho mkubwa ambao unaijia dunia. Hili si jambo la uongo, ni jambo la hakika. Bwana amesema, na hakika uamsho huo unakuja, lakini ukiwa kwenye kipengele cha utukufu wa mwisho, yani last glory, last glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Kwa hiyo Mungu ameonya sana kuhusu watumishi wake wote ambao wanajifariji na njia zao hazijakaa sawa, lakini wengine wanatumika, hawataki kumsikia Mungu wala kumtafuta Mungu ili aseme nao. Wanatakiwa wafanye nini, waendeje?
Mungu ameonya sana, ameonya sana kwamba lazima watumishi mwaka 2025 wamtafute Mungu ili awaongoze kitu cha kufanya, lakini aseme nao. Yani usijifariji kama Mungu anakusemesha, usijifariji kama Mungu anakusemesha tu, lakini hauko kwenye nafasi. Yani lazima ukae kwenye nafasi yako na umuulize Mungu mapenzi yake ni nini, ili uweze kuyafanya yale ambayo yeye anayataka. Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 9 anasema, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Mungu anataka kutembea na watumishi wake katika wingu la utukufu wa mwisho. Kwa hiyo mwaka 2025 utakuwa ni mwaka wa watumishi kumtafuta Mungu, na Mungu atajifunua kwa viwango vya juu sana juu yao wote ambao watarekebisha njia zao, lakini watasikiliza yaliyo mapenzi ya Mungu kwa wakati huo. Maana Mungu hataki kwenda na watu kama vipofu. Anataka kwenda na watu au watumishi wake ambao wana shabaha na wanaona nini wanafanya na wapi waelekee. Haleluya, haleluya. Lakini tuendelee kwenye ajenda za kuzimu ambazo zinaelekea kwenye taifa letu na dunia kwa ujumla. Wanachopanga kitu kingine kuzimu ni kwenye hivyo vikao vyao, ajenda zao moja nyingine ni kuzalisha roho zitakazokuwa zikiwaingia watu waanze kuchukiana, yani roho ya chuki. Hiyo roho zitakuwa zinaachiliwa ndani ya watu, watu waanze kuchukiana. Kama Mungu anasema siku za mwisho zitakuwa kwenye nyakati za hatari ambazo watu wengi watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kupenda fedha. Kwa hiyo hiyo roho inataka kuachiliwa kuingia ndani ya watu wengi, watakumbwa na roho ya chuki ya kuwachukia baadhi ya watu wengine, lakini itatengenezwa katika mazingira mengi sana, ikiwemo fedha. Fedha itasababisha watu kuchukiana, na shetani atatengeneza uhitaji mkubwa sana wa watu. Yani kwa mfano, mtu ana maisha magumu, kwa hiyo atawachukia watu ambao wana maisha afadhali. Yani kama ndugu yako ana maisha mazuri na inaonekana hana msaada kwako, au kaka yako, dada yako, huyu mtu mwingine atapatwa na hiyo chuki, hata kwenda kwa mganga wa kienyeji, atakuwa tayari hata kukutoa wewe ili yeye apate pesa. Yani kutakuwa na chuki ambayo si ya kawaida ya watu kutoana kafara. Yani watu kutoana kafara kwa sababu ya pesa. Lakini lengo la shetani litakuwa ni kuwaadi watu kwenye ufalme wake. Yani kuwaongeza watu kwenye ufalme wake kwa kupitia tamaa ya pesa. Kwa hiyo atakuwa anaweza kutoa kafara, lakini pia atakuwa anaweza kuendelea kuwashikilia watu. Yani mtu akishaenda kupewa masharti kwa mganga wa kienyeji au mahali pengine popote, huyo mtu tayari atakuwa amesajiliwa kuzimu na hatakuwa na namna yote ya kuchomoka. Kwa hiyo sasa, jambo lingine litakalotokea hapo hapo, kutakuwa na changamoto kubwa sana ya kimaisha. Itakuwa na changamoto kubwa sana ya kimaisha, upatikanaji wa pesa kwa baadhi ya watu, lakini pia watakumbwa na hiyo roho ya kutaka kwenda kutafuta mali kwa shetani.
ya kutaka kwenda kutafuta mali kwa shetani, na hiyo itakuwa ni mtego kwao, maana shetani atakuwa akiwaongeza kwenye ufalme wake na hawataweza kutoka tena, kwa sababu ndiyo nia ya shetani aweze kuwapata watu kupitia mazingira hayo. Lakini pia Mungu ameonya kuhusu njaa ambayo inaweza ikajitokeza. Njaa inaweza kujitokeza. Mungu ameonya njaa inaweza kujitokeza, inaweza kujitokeza mwaka 2025. Ameonya kuendelea kuweka akiba ya vyakula, lakini pia kuendelea kuombea taifa letu mambo haya yasitokee. Japo Mungu amesema kuna mambo lazima yatokee kwa sababu yameandikwa na ni unabii wake mwenyewe katika nyakati za mwisho. Lakini Mungu pia amesema ni mwaka wa watu kumkimbilia Mungu sana. Yaani wale watu ambao hawataki kwenda kanisani, hawataki kumtafuta Mungu, hawataki kuokoka, watajikuta wako kwenye kipindi kigumu na changamoto nyingi sana ambazo zitawashinda nguvu, na wengi sana wataangamia, kwa sababu ajenda ya shetani kubwa sana mwakani ni kuwapata watu. Kwa hiyo watu wote ambao watakuwa wako nje na Mungu wengi sana watajikuta wengine wakifa kwa ajali, wengine wakitekwa, lakini pia na watoto wao. Lakini Mungu amesema watumishi wake wote ambao, watu wote ambao wako upande wake, watu wote ambao wako upande wake, yani wameokoka na wanakwenda katika matakwa ya Mungu, amesema 90% mambo haya hayawahusu. Yani mambo haya hayatuhusu. Kama tutaweza kusimama vizuri kwenye nafasi zetu na kupata maelekezo mazuri kwa Mungu, basi utakuwa ni mwaka mzuri kwa wote wanaomtumainia Mungu. Watu wote wanaomkimbilia Yesu watakuwa salama. Watakuwa salama. Watakuwa salama. Watu wote ambao watamkimbilia Mungu watakuwa salama. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu akatangaza kwamba 2025 kila atakayekimbilia kwake atakuwa salama. Atakuwa salama. Lakini pia mwaka 2025 katika taifa letu la Tanzania tunahitaji kuliombea sana, kwa sababu naliona bendera ikipepea nusu mlingoti kwa ishara ya kwamba kuna kiongozi mkubwa sana katika taifa hili anaweza akaondoka. Anaweza akaondoka. Kwa hiyo tunahitaji sana kuliombea taifa. 2025 si mwaka mwepesi sana kwa taifa letu la Tanzania. Machafuko katika uchaguzi, umwagikaji damu ndiyo lengo kubwa la shetani pia, kupandikiza roho mbaya ndani ya viongozi wetu, wengine ambao wataua wengine kwa kutaka nafasi. Na Mungu amesema ole wao, ole wao viongozi wote ambao watataka nafasi kwa lazima, aidha kwa kuua wenzao au kutoa kafara. Ole wao. Mungu ameonya kwa hasira yake, amesema ole wao watakao taka madaraka kwa kuwaua wengine. Ole wao, ole wao. Kwa hiyo kiongozi yote ambaye ananisikia asije akajaribu, asije akajaribu, asije akajaribu, asije akajaribu, asije akajaribu, asije akajaribu kuua mtu mwingine kwa ajili ya kutaka yeye hiyo nafasi yake. Asije akajaribu. Na Mungu atakwenda kutembea 2025, lakini mambo mengi yatatokea yakiwa na sababu. Shetani anataka watu na Mungu anataka watu. Na Mungu amekupa ridhaa mwanadamu, amekupa uhuru wa kuchagua mauti au uzima. Na Mungu anasema chagua uzima, chagua uzima, chagua uzima. Kwa hiyo wote ambao 2025 watakimbilia kwa Yesu wataweza kusalimisha maisha yao, lakini pia watakuwa wamepata neema, kwa sababu ni nyakati za mwisho. Bwana amesema ni nyakati za mwisho, tunapaswa kujiandaa, maana tayari analikusanya kanisa lake kwa ajili ya kutuondoa. Haleluya, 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 haleluya. Lakini jambo jingine ambalo Mungu amesema na kanisa ni kwa ajili ya kulifanya kanisa lianze mvurugano, yani lianze mvurugano ambao ni kanisa kwa kanisa au kanisa ndani ya kanisa. Hiyo ni ajenda pia ya kuzimu ambayo inataka kutengenezwa kwa ajili ya kuivuruga kanisa, ili watumishi wa Mungu pia waanze kukosana, ili kuwatawanya wasiweze kuwa na umoja, wasiweze kushikamana, wasiweze kushikamana, kulifanya kanisa lianze kugombana. Na hii itatokea sana kwenye makanisa ya kidini. Mungu alionya kuhusu hayo makanisa kwa ajili ya kubadilisha njia waliokuwa wakitumia hapo kwanza, waanze kumtafuta Yesu aliye hai, aliyekufa kwa ajili ya hizo roho ambazo ziko mahali hapo kwenye hayo makanisa yote ya kidini ambayo asilimia kubwa mengi yamepoteza direction. Mungu alisema yamepoteza mwelekeo, na wamekana watu, lakini hawawaongozi watu katika njia iliyo bora. Wanafanya yale ambayo ni matakwa yao wenyewe na si Mungu kuwaongoza. Mungu ameonya kuhusu hayo makanisa na amesema sio muda yataanza mvurugano makanisa ya kidini, mipasuko itatokea, lakini viongozi kugombana itatokea. Lakini Mungu anasema lengo ni kuwaonyesha watu njia iliyo sawa, na amesema jambo hili Mungu ataliruhusu ili watu waweze kutafuta njia iliyo sawasawa. Kwa hiyo Yesu atatembea kwenye hayo makanisa, na akitembea atakwenda kupindua meza. Kila ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya kanisa ambacho sio kizuri, Mungu atakwenda kutembelea kwenye hayo makanisa. Na ole wao watumishi ambao hawatabadilika. Bwana amesema watumishi wote wa Mungu ambao wako kwenye taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania ambao hawataanza kumtafuta Yesu kwa spidi ya ajabu, ili Mungu aweze kuwabebesha wingu au nguvu za utukufu wa mwisho ambazo mahali pengine zimetajwa kama uamsho, uamsho mkubwa ambao ni kwa ajili ya kuwakusanya watu, ni kwa ajili ya Mungu kuwakusanya watu tayari kwa ajili ya unyakuo. Biblia inasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Na Mungu anasema watumishi wake wengi wameacha njia ya Mungu, wameanza kufuata pesa na kufanya matakwa yao wenyewe kwa ajili ya kujifurahisha nafsi zao. Lakini Mungu anasema huo sio wito ambao aliwaitia. Lengo lake ni kujaza mbingu. Lengo lake ni kujaza mbingu, watu wengi wavunwe ili waweze kuokolewa katika ziki kuu inayokuja. Na si mpango wa Mungu watu wabaki, na ndio maana anatutuma tukwambie ubadilishe njia yako kwa sababu ya yale mabaya yanayokuja. Mungu hataki uende kuzimu. Ndio maana alisema chagua uzima, usichague mauti. Na ndio maana alionya kwamba nyakati za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Yote haya Mungu anataka umwelekee yeye. Mungu anataka urudi kwake, umtumikie, na ili akupe neema ya kufika mbinguni. Unyakuo kuanzia sasa ni jambo ambalo liko jirani sana. Ni jambo ambalo liko jirani sana. Ni jambo ambalo liko jirani sana. Kwa hiyo kaa makini sana. Tafute Yesu mahali popote ulipo. Tafuta madhabahu iliyo hai. Usifurahi kurundikana mahali ambapo hapana Yesu, na usirizike. Tafuta mahali pana Yesu, hata kama pana watu wawili, nenda hapo, kuliko ukakaa mahali ambapo mmerundikana lakini wote njia yenu ni jehanamu ya moto. Mungu ameonya hayo. Ameonya hayo kwa habari ya watumishi wa Mungu, kuambia watu habari ya kurudi kwake, maana tayari Yesu anataka kuliondoa kanisa katika ulimwengu huu. Anahitaji watumishi wa Mungu wabadilishe mwelekeo wa huduma zao na makanisa yote, kuwaelekeza watu kwa Kristo na kusema habari ya wokovu, watu waokoke wamfuate Yesu. Waokoke wamfuate Yesu. Hallelujah. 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 Lakini jambo jingine ambalo lilionekana ni magonjwa ya milipuko yatakuwa ni mengi sana. Magonjwa ya milipuko yataendelea 2025, yatakuwa mengi sana. Mungu akasema pia ni ajenda ya kuzimu kufanya hayo yote kwa ajili ya Shetani anapanga kuwapunguza watu duniani ili aweze kuwatawala. Maana Mungu alisema shetani anataka kutawala dunia sasa, na amejua kwamba muda wake unakaribia sana. Amejua muda wake unakaribia sana. Kwa hiyo pia anafanya bidii kubwa ya kuwapunguza watu, na tutaona mawimbi mbalimbali ya ajabu ya watu kufanya mambo ya ajabu sana, yaani masuala ya ushoga na vitu mbalimbali vibaya ambavyo vinalenga kuwazoofisha watu, na watu hawajui kama wanaingia kwenye mtego wa shetani. Maana ni lengo la Ibilisi awapunguze. Lengo lake moja apunguze, kama kwa kuwapunguza kuwaua, lakini ingine ni kuwapunguza uwezo wao wa kufikiri na uwezo wao wa kupambana na changamoto. Kwa hiyo anataka kuwazoofisha watu wengi sana ili aweze kuwatawala. Hiyo ni ajenda ya kuzimu. Ni ajenda ya kuzimu. Lakini Mungu ameonya tuombee sana kanisa letu, lakini pia tuombee taifa, tuombee taifa letu la Tanzania kwa nguvu kubwa, ili mambo yote ambayo ni mabaya yasiweze kutokea. Yasiweze kutokea, kwa sababu Mungu amesema analipenda taifa la Tanzania na ana mpango wa kulipa neema kubwa mwaka 2025. Kama tutasimama vizuri, basi pia taifa letu litatarajia kuona mambo mazuri mengi ikiwa tu litasimama vizuri na Mungu. Na wale wanaliombea, kama wataweza kuliombea, Mungu anasema analipenda taifa hili. Lakini lazima tusimame kuomba pia kwa ajili ya kukataa roho za ajali katika barabara. Barabara zote tufanye maombi kama kanisa kwa ajili ya kuziombea, kwa sababu mpango wa ajali ni mkubwa sana. Lakini pia kuombea uchaguzi, kuombea uchaguzi iwe ni ajenda yetu kubwa sana, kwa ajili ya kuepusha mambo mbalimbali, kwa sababu shetani amepanga mabaya sana kupitia uchaguzi wetu wa 2025. Lakini pia tuendelee kuomba Mungu aweze kusimamisha kiongozi ambaye kwenye ngazi ya urais, kiongozi ambaye ni mtumishi wa Mungu atakayeweza kusimamia kusudi la Mungu mwaka 2025. Tuombe sana. Tuombe sana. Mungu anaonya mapema ili tusije tukalaumu. Tusije tukalaumu. Mungu anasema taifa la Tanzania unayo amani, lakini unaiharibu amani yako kwa umwagaji damu wa watu wasio na hatia. Kwa hiyo Mungu analaani vitendo vya umwagaji damu kwa utekaji, kuwateka watu, lakini pia watoto wadogo, umwagaji damu watoto wachanga kupitia masharti ya kuzimu na vitu mbalimbali ambavyo wanadamu wanavifuata kwa ajili ya manufaa ya maisha yao. Kwa hiyo tunahitaji sana kuombea taifa letu Tanzania, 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 Tanzania. Karabashakorofus Reza namaya kara Kasolinaribus Orikayande sinamoria. Mungu anataka Tanzania ibadilike.
Mungu anakusudia mambo makubwa Tanzania. Mungu anafikiri jambo zuri au anawaza jambo zuri kwa ajili ya Tanzania. Ombea Tanzania. Lakini pia Mungu anasema kwa habari ya mataifa ya nje, vita itaongezeka sana. Tumeona taifa la Israeli, lakini na mataifa mengine kama Ukraine na Urusi. Mungu anasema 2025 mataifa mengi sana yatapitiwa na vita. Na nikaona taifa la Urusi likiyakamata mataifa mengi sana, likiyakamata mataifa mengi sana. Taifa la Urusi likiyakamata mataifa mengi sana na kuyatesa. Tuendelee kuombea pia mataifa mengine ikiwepo Israeli, kwa sababu baraka yetu imebebwa na taifa la Israeli na amani yetu imebebwa na taifa la Israeli. Mungu anasema takieni amani Israeli, na tutakapoitakia amani, ile amani itakapotokea kule na sisi itatukaria pia. Lakini tuitakie baraka, itakapobarikiwa na sisi tutabarikiwa pia. Kwa hiyo tuombee sana mataifa hayo, Mungu aweze kuachilia amani na kuepusha mambo mabaya, kwa sababu 2025 kutakuwa na vita mahali mahali. Nakumbuka vita inapoongezeka na hali ngumu ya maisha pia itakuwa ikiongezeka, kwa sababu vitu vingi sana tunategemea katika mataifa mbalimbali, tunaishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo vile tunavyotegemea kutoka kwenye mataifa hayo vikiacha kuzalishwa, ujue hata sisi tutapitia changamoto, ikiwemo mafuta ya petroli, diesel na vitu vingine vingi ambavyo tunategemea kutoka kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo tuombe amani katika dunia yetu. Tuombe amani. Tuombe amani katika taifa la Tanzania, iwe ni ajenda ya makanisa. Lakini tuombe sana kwa ajili ya kiongozi ambaye anatakiwa kusimama kwa ajili ya kwenye nafasi ya urais, ili Mungu amsimamishe kiongozi ambaye anatakiwa, ambaye ataweza kusimamia kusudi la Mungu. Lakini tukikosea, akisimama kiongozi ambaye shetani anamtaka, kanisa litapita kwenye kipindi kigumu sana. Lakini si Tanzania tu, Mungu ameonya mataifa mengi. Lazima wawe na maombi ya kusimamisha viongozi ambaye Mungu anawataka wasimame. Anasema wasipoomba watajikuta katika hali ngumu, kwa sababu shetani atafanya kwa urahisi sana kazi zake na mambo yake katika hilo taifa. Mungu akubariki sana kwa unabii huu. Ninaomba usipuuze, lakini share kwa watu wengi zaidi ujumbe huu unapokufikia. Share kwa watu wengi sana, ili watu wengi waweze kujua mambo haya, na utakuwa umefanya kazi nzuri ya utumishi wa Mungu kwa ajili ya kuokoa roho za watu. 2025 ninakutakia amani, ninakutakia baraka, ninakutakia uzima juu ya watu wako. Tanzania, nakutakia amani, nakutakia uzima na baraka, na Mungu akakuhurumie Mungu akakupe neema ya amani. In the mighty name of Jesus Christ. Amen.